Kwingineko, Wizara ya Ardhi, Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC pamoja na washikadau kutoka shirika la ATUDIS wamekongamana katika eneo lililo na visima vingi vya mafuta huko Kapese, kaunti ya Turkana kushuhudia uchaguzi wa wanachama ambao watakuwa wakisimamia ardhi hiyo. Lengo lao ni kuilinda na kuweka mikataba ya kibiashara kati ya jamii na wawekezaji katika sekta ya mafuta ili kuhakikisha jamii inafaidika na rasilimali hiyo. Cheboit Emmanuel na maelezo zaidi.
Hili ni eneo la Kapese, Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, ambapo kampuni ya uchimbaji mafuta Tullow imechimba visima vingi vya mafuta. Tangu serikali ya Kenya ianze kuchimba mafuta na kusafirisha hadi sokoni, wakazi wa Turkana haswa walioathirika na mradi huu hawajawahi kunufaika na fidia moja kwa moja kutokana na ukosefu wa hati miliki, na hivyo serikali ya kaunti ikawa inalipwa kwa niaba yao.
Kulingana na mambo ya pesa, mambo ile ilikuwanga ya 5%, 25% wakati ya mafuta ilitusumbua sana, ikafanya tukasumbuana pamoja na investors wetu, kwa sababu pesa ilikuwa inaenda kwa county government. Hadi sasa hatujui zilienda wapi, na bado saizi hatuelewi, hatujapata mwelekeo ya kwamba hizo pesa zilisaidia nani, ilifaidi nani.
Hali hii imesababisha wakazi kuanza mchakato wa kusajili ardhi yao ili wapate hati miliki.
Pesa mingi ambayo imekuwa ikiwa accrued kwa hii community yetu imekuwa ikienda kwa county government. Na ukiona hii Kapese ndio iko na rasilimali mingi ya mafuta. Ukienda Lomokomar iko Twiga 1, Twiga 2, Twiga 3 na Twiga 4. Uende Lokitoliwo iko Ekalesi, iko Ekalesi 1, 2, 3. Hii yote ingekuwa kwa faida ya Kapese. Lakini sasa ukikuja hapa Kapese hakuna tofauti kwamba kuna mafuta imechimbwa hapa. Ingekuwa mahali pengine tungekuwa sahi mbele, shule tungekuwa nayo mingi.
Shirika la kijamii ATUDIS, Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC pamoja na msajili mkuu wa ardhi Turkana wamefika hapa kushuhudia uchaguzi wa wanakamati watakaosimamia ardhi ya Kapese.
Kapese, nauliza nyinyi, hawa ndio mmechagua?
Kwa sasa wanakamati hawa 15 wamepewa mamlaka ya kufanya shughuli zote zitakazonufaisha jamii ya Kapese.
Mamlaka imetoka kwa county government imeshuka chini sasa kwa Kapese Community CLMC, wenyewe ndio watakuwa wanafanya any transaction, either kama kuna mtu anataka kununua kitu kwa Kapese, kama wanataka kuchimba mafuta hapa, watakuja kuongea na wao, so they'll be able now to trade on behalf of Kapese community.
Kaunti ya Turkana imetoa orodha ya vijiji 63 Turkana ambavyo vinafaa visajiliwe, cha kwanza kikiwa kijiji cha Kapese kitakachoshughulikiwa na shirika la ATUDIS, cha pili kikiwa kijiji cha Loperot kitakachoshughulikiwa na shirika la Kenya Oil and Gas Working Group, na cha tatu ni kijiji cha Nakukulas.
Tutaangalia pia, tutaona namna gani vile tutapata hata mchanga ya mashule, mchanga ya hospitali.
Haya yamejiri huku mashirika ya kutetea maslahi ya wafugaji ikiwemo Reconcile yakitaka serikali ilegeze masharti magumu yaliyowekwa wakazi wanapotaka kusajili ardhi yao.
When something is made very technical, like the legal system, the titling system, the laws of the country, when you reflect that to a community living with their shukas in some rural area, that sounds like a gibberish.
Mchakato wa kusajili ardhi ya Turkana itakuwa na manufaa mengi kwa wafugaji, kwani mbali na kujihakikishia umiliki halisi, wanatumia hati miliki kuomba mikopo. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini.